Mabao 6-0 ni ushindi mzito sana waliopata Yanga katika mechi yao ya pili ya kuwania kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CBE, na matokeo yake Yanga imeibuka na ushindi wa jumla wa mabao 7-0 kutokana na ushindi huo wa leo hii bao 6-0 kwenye uwanja wa New Amaan Complex dhidi ya CBE ya Ethiopia, na hivyo kutinga moja kwa moja katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni mara ya tatu mfululizo Yanga ikifanya hivyo kwa kuingia hatua ya makundi ya michuano ya CAF, kwa sababu tunakumbuka vizuri msimu wa 2022-23 Yanga pia iliingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika na ikaenda mbele zaidi mpaka fainali ambapo iliukosa ubingwa kwa sababu tu ya kanuni. Dhidi ya USM Alger walifungwa 2-1 kwa Mkapa, halafu ugenini kule Algeria Yanga walishinda 1-0, matokeo ya jumla ya 2-2 yakaifanya USM Alger itoe ubingwa kwa faida ya bao la ugenini kutokana na ushindi wao 2-1 kwa Mkapa, ili hali Yanga wao wakishinda 1-0 kule nchini Algeria. Lakini msimu uliofuatia, kwa maana ya msimu uliopita 2023-24, sote tunakumbuka vizuri Yanga walikwenda mpaka hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kufuzu kwa hatua ya makundi wakiwa kwenye kundi D pamoja na klabu za Al Ahly ya Misri iliyokuja kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, wakiwa na CR Belouizdad, lakini pia wakiwa na Medeama ya kule nchini Ghana. Na sasa kwa msimu huu wa 2024-25 kwa mara ya tatu mfululizo Yanga wanatinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, tena wanatinga kibabe sana kwa ushindi huu mnono wa bao 6-0 na ushindi wa awali wa bao 1-0 kule nchini Ethiopia unafanya kwa ujumla wake ushindi wa 7-0, ikiwa ni ushindi miongoni mwa klabu zilizoshinda kwa ushindi mnono kuingia hatua ya makundi. Yanga kwa namna ilivyocheza leo hii, kwa namna ilivyokuwa ikisaka mabao kadri muda unavyokwenda, na kwa namna ambavyo wachezaji wake walikuwa wanaonekana kuwa na hamu na shauku ya kuendelea kucheza hata pale mechi ilipoelekea mwishoni, ni dhahiri kwamba kwa kiwango hiki wakiendelea hivi, haitashangaza kuona Yanga ikiwa ni timu ambayo inakuwa ya kwanza nchini Tanzania kufika walau hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika tangu michuano hiyo ibadilishwe namna yake ya uendeshaji, format yake, kutoka kuitwa klabu bingwa barani Afrika na kuwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo kwa kile kiwango alichoonyesha leo hii Mwalimu Miguel Gamondi na wachezaji wake wote, hakika yaweza ikawa ni ngumu kuzuilika kwa Yanga kufika mbali katika michuano hii. Msimu uliopita walifika robo fainali wakatolewa kwa penati na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, tunakumbuka vizuri, bila bila kwa Mkapa kule nchini Afrika Kusini katika jiji la Pretoria, mechi iliisha tena bila bila, huku Yanga wakikaribia zaidi kushinda kwa bao la dakika 58 la Stephane Aziz Ki, lakini mwamuzi Dahane Beida wa Mauritania hakuweza kuliruhusu na hata VAR haikuweza kutoa uamuzi sahihi juu ya bao hilo, na hatimaye mechi ikaisha bila bila, ndipo Yanga akafungwa penalti 3-2. Lakini leo hii Yanga wakaonyesha namna gani msimu huu wamepania zaidi kufika mbali zaidi. Mabao haya sita yalifungwa katika dakika ya 35 na Clatous Chota Chama, likafungwa lingine dakika 46 na Clement Mzize Walidi, dakika ya 74 Stephane Aziz Ki aliyetokea benchi akafunga bao la tatu, lakini la nne likafungwa dakika ya 88 na Mudathir Yahya Abbas, ilhali Duke Abuya ambaye naye aliingia kipindi cha pili akafunga katika dakika ya 90, halafu dakika ya 90 plus 3 Stephane Aziz Ki akahitimisha msumari wa mwisho, ushindi akautimiza wa kuwa mabao 6-0 baada ya kufunga bao zuri la sita, na hatimaye furaha kutamalaki kushamiri katika uwanja wa New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar. Na mwisho wa siku Yanga wakapata zawadi ya bao la mama milioni 30, kwa sababu inakumbuka vizuri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akiahidi kwa timu zinazowakilisha nchi kimataifa kwamba bao moja ni milioni 5. Simba na Yanga ndizo ambazo zimebakia katika michuano ya klabu ya CAF, na leo hii Yanga akatoa milioni 30 kutokana na ushindi huo wa mabao 6-0. Licha ya ushindi huo mnono, haikuwa mechi rahisi hata kidogo. Leo hii CBE ambao wao hufahamika mara zote chini ya mwalimu wao Boselot Luseged huwa wanacheza kwa kumiliki zaidi mpira wakiwa na mfumo wa 4-2-3-1 ama wakati mwingine 4-3-3, kwa maana golikipa, walinzi wanne, viungo watatu na shambuliaji watatu, ama kuwa na golikipa, Walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. CBE mabingwa wa Ethiopia msimu uliopita 23-24, leo hii waliachana na mfumo wao wa kumiliki zaidi mpira, na sio kana kwamba walipenda, bali walijua wanakutana na Yanga ambao ni wazuri zaidi katika kumiliki mpira. Kwa sababu hiyo, muda mwingi walikuwa wakizuia zaidi, wakizuia kutokea eneo la kati, tunasema mid block, lakini pia mara nyingi wakawa wakizuia kutokea chini kabisa, low block, wakiwa wengi katika eneo lao na kusubiri kushambulia kwa kushtukiza, kupiga mipira kwa washambuliaji wao Gidey Addis, lakini pia kina Jima Kikita, kina Fuad Ferej pamoja na kiungo wao Basiru Omar. Lakini leo hii walikutana na Yanga iliyoingia katika mfumo wake wa kawaida wa 4-4-2-3-1 baada ya golikipa. Golikipa tunakumbuka vizuri alikuwa Djigui Diarra, lakini beki wa pembeni alikuwa Kouassi Attohoula Yao, kushoto alikuwa Shadrack Isaka Boka, wakati katikati kulikuwa na Ibra Baka na nahodha Dickson Job katika mechi ya leo. Lakini viungo wawili wa ukabaji alikuwepo Mudathir Abbas, alikuwa na Jonas Mkude Nungudungu, huku Khalid Aucho Doctor akianzia nje. Lakini katika viungo watatu ushambuliaji kulikuwa na Chama, Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua, ilhali mshambuliaji kinara akiwa Clement Mzize Walid. Yanga walimiliki mpira kwa kiasi kikubwa katika kipindi cha kwanza na kufanya mashambulizi kadhaa, lakini ukuta imara wa CBE ndio uliowabania. Hata hivyo, kasi, kuwini mipira ya 50 kwa 50 na shauku ya kutaka kushambulia na kushambulia kushambulia hatimaye ikawalipa Yanga kwa bao hilo lililofungwa katika dakika 35 na Clatous Chota Chama, ikiwa ni counter attack, kwa sababu CBE walifanya majaribio ya kushambulia kuelekea lango la Yanga, mpira ukanaswa na nani? Na Pacome Zouzoua. Baada ya hapo shambulizi la kushtukiza hapa, ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, nakumbushia tu maana sote naamini tuliona vizuri, ndipo mpira uliopita kwa Mkude kwa Mudathir Abbas, assist safi kwa Clatous Chota Chama ambaye alimtesa golikipa Firew Getahun wa CBE kabla ya kuweka mpira wavuni. Lakini mwisho wa siku mpaka mapumziko, Yanga walikuwa wakimiliki mpira zaidi, kuashiria ni kwa namna gani CBE leo hii walikuwa wameshikwa, lakini kwa mfumo wao walikuwa wakizuia zaidi. Yanga mpaka mapumziko walikuwa wakimiliki mpira possession kwa asilimia 61 dhidi ya asilimia 39 za CBE. Lakini katika kipindi hiki Yanga walishapiga mashuti shots, walishapiga mashuti 10, matano yakilenga lango, ilhali CBE wakipiga mashuti mawili tu katika dakika zote 45 za kwanza, hakuna hata shuti moja lililolenga lango. Kipindi cha pili Yanga wakaongeza kasi zaidi, kasi kasi kama vile walivyofanya katika kipindi cha kwanza, na ndipo dakika 46 tu wakaongeza bao lingine kupitia kwa Mzize. Kipindi cha pili inakumbukwa vizuri, Mwalimu Miguel Gamondi alifanya mabadiliko kadhaa ya kimbinu. Miongoni mwa mabadiliko ambayo Mwalimu Miguel Gamondi aliyafanya katika kipindi cha pili ilikuwa ni pamoja na kumtoa Kouassi Attohoula Yao, alikuwa katika kiwango kizuri katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili alimtoa na kuingia Dennis Nkane. Lakini pia katika dakika ya 56 alibadilisha viungo ushambuliaji wawili, Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua aliwatoa, badala yake akawaingiza Duke Abuya pamoja na Stephane Aziz Ki. Hiyo haitoshi, katika dakika 64 pia aliwatoa Clatous Chota Chama pamoja na Clement Mzize Walid, akawaingiza Prince Mpumelelo Dube pamoja na Kennedy Musonda. Mabadiliko hayo hayakuinufaisha chochote CBE bali kuiongezea matatizo. Yanga ikaonekana kuimarika zaidi kwa kuwa na fresh legs, miguu mipya kutoka nje, kwa sababu hata waliokuwapo walikuwa muda wote wakimiliki mpira, muda wote wakishambulia kama nyuki lango la CBE. Mwisho wa siku Yanga wakapata mabao zaidi katika dakika zilizotoka kuzieleza, lakini pia Yanga wakawa wamemiliki mpira zaidi, kwa sababu kufikia mwishoni mwa mechi Yanga wakawa umiliki wa mpira possession wakiwa wamemiliki kwa asilimia 67 dhidi ya asilimia 33 za wageni CBE, ikiwa ni ongezeko la asilimia 6 kwa wastani la kulinganisha na kipindi cha kwanza. Lakini pia mashuti Yanga wakaongeza kwa ujumla, wakaongeza mashuti 11 kulinganisha na kipindi cha kwanza. Hivyo kwa ujumla Yanga wakapiga mashuti 21, kati ya hayo 11 yakilenga lango, ilhali wageni CBE wakipiga mashuti 4 mechi zima, hakuna hata moja lililolenga lango. Yanga wakiibuka na ushindi mnono wa mabao 6-0. Lakini pia inakumbukwa vizuri, licha ya kushinda kwa mabao 6-0 ambayo shooting accuracy hii ya mashuti 11 kati ya 21 kulenga lango, maana yake shooting accuracy, ulengaji shabaha ulikuwa ni around 52%. Yanga walikuwa wanapiga mashuti ya kulenga lango. Lakini pia conversion rate, kubadilisha nafasi kuwa mabao, kufunga mabao 6 katika mashuti 21, maana yake conversion rate, kiwango cha tunasema goals conversion rate, kubadilisha nafasi kuwa mabao kilikuwa around 29%, kiwango ambacho ni cha juu mno katika michuano ya hadhi hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga wakapata walichostahili kutokana na kiwango bora, huku pia wakipoteza nafasi kadhaa za wazi, baadhi katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili miongoni mwa nafasi maarufu zilizoonekana ni zile alizopoteza Kennedy Musonda. Alipata nafasi mbili za wazi za kufunga, alipiga nje, lakini pia ipo iliyomkuta Prince Dube Mpumelelo katika dakika 83 akipokea mpira vizuri, akimpiga chenga beki, akibaki na golikipa, akataka apige far post, mpira ukatoka nje. Ni miongoni mwa nafasi zilizopotezwa. Stephane Aziz Ki naye ipo nafasi alipoteza, Pacome Zouzoua alipoteza. Ni mfano tu wa nafasi kadhaa ambazo pengine zingetumiwa basi badala ya Stabila mabao yangekuwa mengi zaidi. Mwisho wa siku Yanga walipata ushindi waliostahili kutokana na kiwango bora alichokionyesha. Kazi ipo kwa wapinzani wake katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika pindi itakapopangwa. Je, Yanga watavuka kikwazo kile cha kuishia robo fainali ambacho waliishia msimu uliopita 2023-24? Hilo ni swala la kusubiri, lakini kadiri ya namna walivyocheza, kuwa na kikosi kipana ambacho leo hii kilishuhudia mchezaji kama Stephane Aziz Ki, kinara wa kupiga mashuti katika ligi ya mabingwa msimu uliopita akipiga mashuti 26, alianzia nje. Lakini pia Khalid Aucho Doctor, mhimili katika eneo la kiungo la Yanga, alianzia nje, ikiwa ni mifano ya nyota ambao walianza nje. Na hata kwa Satula yao beki imara wa kulia alicheza vizuri sana, lakini bado Yanga ikawa na luxury na ziada ya kuwa na wachezaji bora kikosini mwake kwa kumtoa na badala yake kuingia Dennis Nkane ambaye huwa anafahamika yeye ni winga wa kulia ambaye mwalimu Miguel Gamondi anajaribu kumpa nafasi katika beki wa kulia. Lakini pia Yanga miongoni mwa nyota waliokuwa nje ni pamoja na Jean Baleke na wengineo kadhaa. Unaweza ukaona namna gani Yanga walivyobebwa leo hii na kikosi chao imara, shauku ya kutaka mpira katika muda wote wa mechi, ikiwa mipira 50 kwa 50 wanaiwini wao, lakini ubora wa mchezaji mmoja mmoja na kutekeleza mipango ya mwalimu Miguel Gamondi katika kukabiliana na CBE iliyokuwa leo hii ikipaki zaidi basi mchezo ambao hawajauzoea dhidi ya Yanga iliyopania haswa kuingia hatua ya makundi kwa kishindo. Yanga ushindi huo ni ujumbe tosha kwa wapinzani wake katika ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.